Aliongea mtangulizi wangu kukushukuru kwa kuturuhusu kusafiri, na haya ndiyo mambo ambayo tumekuletea Mheshimiwa Waziri. Bila shaka ni mambo ambayo yanakwenda kuipendezesha wizara yetu, lakini pia kuwasaidia wadau wetu kuwainua kimaisha na katika mambo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa utangulizi hayo machache, nilikuwa nakuomba tufanye zoezi la kutoa hizi tuzo kwanza, alafu sasa baada ya hapo iendane sasa na hotuba yako ili uongee na Watanzania kupitia forum hii. Mheshimiwa Waziri.
Kilonzo, Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania, ndugu yangu JB, moja ya washindi wetu waliopewa tuzo leo, mwakilishi wa Phina, tukukumbushe tu kwamba hiyo sio ya kwako, umewakilisha tu. Lakini natambua uwepo pia wa Rajabu Amiri, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Pia natambua uwepo wa makamu wako Bwana Ashim Ndembo. Natambua uwepo wa Bwana Fadhili Mfate, katibu kiongozi wa Shirikisho la Filamu. Lakini pia Bwana Adrian Nyangamale, Rais wa Sanaa za Ufundi, pamoja na wote ambao tuko hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena ni siku muhimu na siku ya kihistoria kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tumekutanika hapa kwa jambo la heri, kwa jambo la pongezi, kwa jambo la tija katika filamu, katika sekta ya filamu na sekta ya mziki hapa Tanzania. Tumekutanika hapa ili kutoa tuzo hizo mbili kwa ndugu zetu wawili, ndugu yangu JB pamoja na Phina, ambao wameshinda APA Awards. APA Awards ni kifupi cha Hollywood African Awards ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. Wakati tunashangilia ushindi huo, chukue nafasi kuwapongeza sana washindi wetu. Tunawapongeza kwa sababu mara zote sisi tunaziona hizi tuzo ambazo wamepata, lakini hatuoni njia ambazo wamepita kufikia kupata hizi tuzo. Ni njia ngumu, njia zenye miba, njia zenye milima, njia zenye mabonde. Na ndio maana sisi wote hapa hatujapata, wamepata wao tu, kwa sababu sisi hatujapita hizo njia. Sisi hatujakutana na hayo magumu ambayo wamekutana nayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini pia kutambua ugumu wa njia ambazo wamepitia, ili katika nafasi zetu mbalimbali tuzifanye hizo njia kuwa nyepesi katika siku za usoni. Tutaanza na utamaduni, tutakwenda na sanaa, tutamalizia na michezo. Kwa hiyo niwaombe katika vikao hivyo mje mtueleze ukweli, mje mtushauri namna bora ya kuboresha sekta hii. Nalisema hilo kwa sababu safari moja nilikuwa kwenye kikao cha wadau shirikisho fulani, sio kwenye wizara hii, kwenye wizara nyingine. Nikutana na wale wadau, mwanzo mwisho wanalaumu tu, wanalaumu tu, wanalaumu tu. Nikamwambia sasa nyinyi ni wataalamu au chama cha upinzani? Kwa sababu kazi ya kulaumu tu ni kazi ya chama cha upinzani, lakini vyama vya kitaalamu vinatakiwa vionyeshe dosari, vilete na mapendekezo.
Kwamba tatizo ni hili, sisi tunadhani ufumbuzi ni huu, ili serikali ichukue tatizo, ichukue na ule ufumbuzi, tusonge mbele tukatafute suluhu. Na moja kati ya eneo ambalo tumekubaliana kuliboresha ni tuzo. Nimetembelea taasisi hizi mbili, na hapa sisemi kwa sababu wako hapa, tuliongea huko ofisini kwao. Tumekubaliana tuzo ya filamu na tuzo ya mziki tunaenda kuziboresha. Ile ya mziki tumeshateua na kamati maalum ambayo inakwenda kuishauri serikali, na siku yoyote tutazindua ile kamati. Tulitamani kuzindua wiki hii, lakini wiki hii mambo yamekuwa mengi. Mambo yamekuwa mengi. Tuna maandalizi ya mechi kubwa sana ya kihistoria ya African Football League, imechukua muda wetu. Maana JB anafurahia sana. Najua ni timu yake ile. Lakini kwa heshima ile sasa tumeongezewa mechi nyingine tarehe 22. Ndugu zetu wa CAF wamesema Tanzania, kwa maandalizi mazuri mliofanya mechi ya ufunguzi, tunaongezea mechi nyingine tarehe 22. Esperanza wanacheza na TP Mazembe hapa Dar es Salaam. Sasa hiyo ni heshima. Kwa hiyo tunakuwa na mechi nyingine ya African Football League hapa. Tutaziona katika zile timu 8, sisi tutaziona 4. Tayari ni heshima sana kwa Tanzania. Sasa hayo yametukipu busy wiki hii, ndio maana tumepeleka ile kwenye tarehe nyingine ambazo tutawatangazia. Na kwenye tuzo za filamu tunataka kuboresha sana sana. Daktari hapa ameshaleta mapendekezo ya kuboresha. Nikuombe daktari, mapendekezo uliyoleta yale, hebu kwanza ukae na wadau unao waongeze input zao, afu ndipo niletee tena. Ili atakapokuja kwangu mimi nijue na mawazo ya wadau tayari yapo kwenye mapendekezo. Umefanya kazi nzuri kuleta maendeleo zaidi. Unajua wewe utapata, lakini na sisi tutapata. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutimu kwa pamoja ili kuweza kufanikisha hilo. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, nina salamu za pongezi, salamu mahususi za pongezi. Nipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Rais mapema leo asubuhi, nikamjulisha anachokuja kukifanya hapa. Mheshimiwa Rais ametuma salamu za pongezi, ameniagiza niseme yafuatayo. Anapongeza sana wasanii wetu wawili JB na Phina kwa heshima kubwa ambayo wameiletea Tanzania, na naahidi kwamba serikali yake itaendelea kushirikiana na sekta ya sanaa kwa manufaa makubwa ya nchi na kwa manufaa ya wasanii wanaohusika. Hizo ni salamu mahususi za Mheshimiwa Rais ambaye amenielekeza nizilete kwenu na mimi nazileta kama nilivyoelekezwa. Hiyo ilikuwa si mwisho, eh? Sasa mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa, niwatakie siku njema na niwatakie mafanikio katika kukuza sanaa ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.
Hasa kupitia Bodi ya Filamu na BASATA ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana, wakituelekeza, wakituvumilia na utukutu wetu, lakini wakitukosoa pale ambapo tumekosea. Kiago na timu yako nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mwaka 90 na 2016 tulipata dhoruba kidogo, hasa sisi ambao tulikuwa tunategemea filamu za CD na VHS, kwa sababu sisi tulianza tangu wakati wa VHS. Kwa hiyo tulipata mtikisiko pale Bongo Movie kwa sababu CD ama DVD zile kama product zilianguka.
Kwa hiyo sehemu ya kupeleka kazi zetu ilikuwa tatizo. Na waigizaji wengi tulisimama kuanzia 2016 mpaka 17 tukiwa tuna platform ya kuonyesha kazi zetu. Binafsi nitakuwa muongo nisipowashukuru Azam TV. Azam TV walitupokea na mimi pale baada ya kukaa benchi kwa muda mrefu nilianza kuonekana tena. Kwa hiyo ukiniuliza hata waheshimiwa wameonaona vipi, na imani mkono wa Azam TV upo. Kwa hiyo Azam TV hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mmetubeba, mmenivumilia as a producer, nikapeleka pale kazi tano na muda mwingi sana nimekuwa pale nikiproduce na kutengeneza kazi zangu. Nawashukuru sana. Lakini wasanii wenzangu wengi ambao nimeshirikiana nao, wengine wako hapa kutoka makundi mbalimbali, naonekana pia katika sehemu mbalimbali. Nawashukuru mno sana sana. Aziz na timu yako najua mpo leo. Hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana. Tumeshirikiana, tunaigiza vizuri pamoja. Mungu awabariki sana. Tuvumilie wazee, tunakuaga na nongwa saa nyingine, lakini tunakwenda. Asanteni sana, nawapenda sana. Familia yangu hii ni ya kwenu pia. Mmekuwa mkinivumilia. Wakati mwingine hatuonekani majumbani, Mheshimiwa Waziri. Kwa mwaka kama mimi kwa mwaka nafikiri kitanda cha nyumbani kwangu naweza kuwa nalala miezi 6. Mara nyingi tuko huko tunapigana kwenye malocation. Na wakati mwingine location zetu ziko mbali sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni namna ambavyo tunafanya kazi kwa miaka yote, lakini family imekuwa ikituvumilia. Wakati mwingine unaaga kwamba unaenda kushoot, lakini jicho unalopigwa unajua kabisa mwenzangu afurahi, basi unapiga yale manini yale ma live bana, niko huku. Kwa hiyo nawashukuru. Lakini mwisho naomba nimshukuru mtu muhimu ambaye kila siku nikipata tuzo lazima nimshukuru. Kila mtu ana mtu ambaye amemsogeza kufanya hizi kazi. Mimi nilikuwa muuza mahindi tu, Kibaigwa wananijua kama wanaona sasa. Lakini mtu aliyenilazimisha, sio kuomba, kunilazimisha niingie kuigiza ni Single Mtambalike. Sitaacha kukushukuru. Umekuwa mtu muhimu sana. Na ukiniuliza mimi kama kuna mtu anajua filamu, mimi nitakwambia Single Mtambalike ni kiboko. Asante sana. Nashukuru sana. Fatma, thank you. Madam Sophie, nakuona kule na timu yako. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Ni meneja biashara na mipango wa Phina. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi, lakini pili tunashukuru serikali yetu kupitia wizara na walezi wetu BASATA. Safari yetu haina muda mrefu. Kaka yetu hapa amesema kwamba ameanza 97. Career ya Phina imeanza miaka miwili iliyopita. Tumefanya kazi usiku na mchana kama team kuhakikisha kwamba tunafika tunapotaka kufika. Hii kwetu ni tuzo ya kwanza kubwa ya nje, lakini sio nomination yetu ya kwanza. Tumejaribu kuapply nominations tofauti tofauti na tukawa nominated. Mwaka huu pia tulikuwa nominated kwenye Sound City na Mheshimiwa Rais, ambao pia kwetu sisi ni opportunity nyingine kubwa sana kuweza kuthaminiwa, kuweza kuperform sehemu ambako rais wa nchi yupo. Kwa hiyo angependa sana kuwepo hapa kushika naye kwa mara ya kwanza, lakini sio mbaya kwa sababu familia tuko hapa. Hii ni ya kila mtu, kila Mtanzania, kwa sababu kila tunapotoa kazi watu wote wamekuwa wakitusupport, fans, media houses, serikali na kila kitu. Tunashukuru kwa kila aliyetupa nafasi na tunaomba muendelee kutupambania zaidi, kwa sababu still kuna BET, kuna Grammys, tuko dedicated kufika huko. Asanteni, sina.